Hiyo. Mbali na hayo, mtazamaji, tunaelekea hadi kaunti ya Kisii ambapo hali ya utulivu imeshuhudiwa huku ikiarifiwa kwamba maafisa wa polisi wamezingira nyumba aliyekuwa meya wa Kisii. Crispin Otieno anaungana nasi mubashara kwa hali ilivyo huko Kisii. Tujuze ni yapi yanayoendelea kwa hivi sasa, Crispin.
Na Mlulu, kwa sasa tupo katikati mwa mji wa Kisii ambapo licha ya kwamba ni siku ya tatu ile ambayo ilikuwa imetangazwa na muungano wa upinzani kwamba wananchi wanafaa kujitokeza kuandamana kulalamikia gharama ya maisha. Katikati mwa mji huu wa Kisii na viunga vyake tumeona hali imesalia tulivu, na mahali ambapo tulipo ni katika mzunguko wa Capital. Unavyotizama hapa ni baadhi ya maafisa tu wa polisi ambao wanaendelea kushika doria tayari kupambana na lolote ambalo huenda likatokea kutokana na labda maandamano, japo mpaka sasa hakuna chochote ambacho kinaendelea kinachohusiana na maandamano. Nataka tu kuonyesha jinsi ambavyo hali ilivyo katika barabara hii kuu. Hii ni barabara ya kuelekea katika hospitali ya rufaa ya Kisii. Lulu, unavyotizama shughuli tu za kawaida. Tumeona wale ambao ni wafanyabiashara wa teksi wanaendelea na shughuli zao. Hapo awali ama wiki iliyopita tuliona eneo hili lilikuwa limesalia mahame, japo jana tuliona shughuli zilikuwa zimerejea kawaida. Leo pia tunaona hali ni shwari tu katika mji huu wa Kisii. Kwa hivyo kando na jinsi biashara inaendelea kunawiri katika mji huu wa Kisii siku hii ya leo, siku ya Ijumaa. Tumefahamisha kutoka kwa maafisa wa usalama kaunti ya Kisii, kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanatafutwa na maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Kisii kwa madai kwamba wao ndio wamekuwa wakichochea watu kujitokeza wao ndio wamekuwa wakidaiwa kwamba wamekuwa wakichochea waandamanaji kujitokeza ili kuanza kuchoma barabara. Ni hali ambayo baadhi tumepata taarifa kutoka kwa maafisa wa polisi kwamba wanaendelea kufanya uchunguzi wa kina na kuna wale ambao wanafuatwa na maafisa hao wa usalama, akiwemo aliyekuwa meya wa mji huu. Pia tutakuwa tukielekea huko kwa sababu tunapata taarifa kwamba maafisa wako eneo ambalo boma lake lipo viungani tu mwa mji wa Kisii. Tutakuwa tukielekea huko ili tuweze kuona jinsi hali ilivyo na hata kutafuta baadhi ya wale ambao labda wanashukiwa, na ni hali ambayo tumekuwa tukiona katika mji huu wa Kisii, tuseme labda siku mbili tatu zilizopita, jinsi hali ilivyokuwa. Bado hatuwezi kuthibitisha iwapo wanahusishwa ama ni madai tu kutoka kwa baadhi ya wanasiasa katika mji huu wa Kisii. Kwa hivyo katika mji wa Kisii leo hii hali ni kama unavyotizama hapa. Bado hatujaona dalili yoyote kwamba huenda kutakuwa na maandamano kama tulivyoshuhudia siku tatu zilizopita ama juma iliyopita. Upande huu mwingine pia ni barabara ambayo inaelekea katika stani kuu ya kuabiri magari katikati mwa mji wa Kisii. Hali unavyotizama, wananchi wanaendelea na shughuli za kawaida. Lulu, tunaona wafanyabiashara wanaendelea kuendelea tuna shughuli zao za kawaida. Kwa hivyo ni hali katika mji wa Kisii, hali ya kawaida. Maeneo ya Ogembo ni eneo ambalo mara nyingi huwa tunaona maandamano yakifanyika hususan wakati wa jioni. Kwa hivyo pia tutakuwa tukizuru maeneo hayo tuone hali ikoje, kando na katikati mwa mji wa Kisii kusalia tulivu jinsi tunavyoona kwa sasa. Maeneo mengine hali itakuwa namna gani? Tutakuwa tukiweka masikio na vilevile macho maeneo ya Ogembo, maeneo ya Mugirango Kusini, maeneo ya Bonchari na vilevile maeneo ya Bomachoge Borabu. Hayo ni maeneo ambayo tumekuwa tukishuhudia wananchi wakijitokeza kwa kusema kwamba gharama ya maisha ndio inawasukuma ili nao pia wajitokeze kuandamana. Kwa hivyo kwa siku ya leo mpaka sasa tunavyozungumza, Lulu, hali imesalia tulivu kote Kisii na tuko ange zaidi kuona kila ambacho huenda ikatoka iwapo waandamanaji watajitokeza siku hii ya leo kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Tutakuwa tunaungana nanyi tena ili tuweze kusikia hali ilivyo, ila kwa sasa tumeona tu maafisa wa polisi wakiwa na magwanda yao rasmi wakiendelea Shika doria katikati mwa mji huu wa Kisii na vile vile miji mingine tu kama njia mojawapo tu ya kupambana na ghasia katika kaunti ya Kisii iwapo itatokea. Kwa hivyo tutaachia hapo kwa sasa. Lulu, kwako tena studioni.
Naam, shukran sana Crispin Otieno. Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia ni kwamba hali ya kawaida imeripotiwa kushuhudiwa katika kaunti hiyo ya Kisii. Moja kwa moja mtazamaji, tunarudi tena mahakamani ambapo tulikuwa tumekuarifu kwamba